Mkuu wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, Mhandisi Maryprisca Mahundi amefunga mafunzo ya jeshi la akiba kata ya Mamba ambapo vijana 223 wamehitimu mafunzo, vijana 13 wakiwa wa kike na 210 wakiwa ni wavulana. Jumla ya vijana 360 walianza mafunzo ambapo 137 wameshindwa kuhitimu mafunzo hayo kutokana na sababu mbalimbali. Mkuu wa wilaya hiyo Maryprisca Mahundi amesema wayatumie mafunzo vizuri ili kulinda rasilimali za taifa. Pia amewapongeza wahitimu kwa uvumilivu waliouonesha na hatimaye kuhitimu mafunzo yaliyodumu kwa takribani miezi 4.
Ninachoweza kuwasihi vijana wetu, mkawe mabalozi wazuri mtaani. Mambo ambayo mmefunzwa hapa yakabaki kuwa kwa manufaa ya kata ya Mamba na wilaya ya Chunya kwa ujumla, kwa mkoa wetu wa Mbeya wote. Haya mambo mliojifunza ni mazuri sana, lakini wakati mwingine yanaweza yakawa ni hatari kama mtayatumia vibaya. Mnanielewa ndugu zangu? Naamini mafunzo mliofunzwa yanawapa sifa ya kuitwa jeshi. Ninyi ni jeshi. Hongereni sana kwa hilo. Mkawe mabalozi wazuri kwa kuhakikisha mnakuwa sehemu ya kuweka Mamba salama, Mamba wananchi pamoja na mali zao.
Lucas Nestori ni afisa TAKUKURU wilaya ya Chunya amefungua klabu ya kupambana na kuzuia rushwa miongoni mwa vijana waliohitimu mafunzo, ambapo washiriki watanufaika na mafunzo mbalimbali yanayotolewa ndani na nje ya wilaya ya Chunya. Aidha amesema lengo la klabu ni kupinga vitendo vya rushwa kuanzia kwenye jamii.
Jambo kubwa ni kujua nini tunachotakiwa kukifanya kama klabu. Klabu kazi yake kubwa ni kuelimisha masuala mbalimbali ya rushwa. Watu wengi wanaitamka rushwa lakini na wanaiogopa, yaani mtu anakuwa anaiogopa kama ukimwi. Na mla rushwa wakati fulani anaogopa kana kwamba ni mtu mzito sana. Hapana. Kazi yetu kama askari na kama wanaklabu, kazi yetu ni kupambana na wala rushwa. Ukweli ni kwamba wala rushwa ni waoga sana, sio wenye nguvu kama mnavyofikiria, si ndio? Kwa sababu siku zote uovu hauna nguvu mbele ya haki. Tunakubaliana hilo? Kama hivyo ndivyo tunapaswa kupambana nao, kwa sababu rushwa kama rushwa ni uovu kama ulivyo uovu mwingine. Lakini uovu huu tulisema siku za nyuma kwamba athari yake ya mwisho ni kifo. Rushwa yoyote ambayo unaifikiria wewe au unaijua wewe, athari yake ya mwisho ni kifo.
Akizungumzia suala la ajira, mkuu wa wilaya amesema serikali inaendelea kutoa kadri nafasi zinavyopatikana. Amesema kwa kuanza vijana waliohitimu watanufaika kwa kupatiwa kazi katika kampuni ya ulinzi Tunduma, wilaya ya Momba, mkoani Songwe. Mahundi amesema katika nafasi hizo 6 wanatakiwa kuzingatia usawa wa jinsia, hivyo wasichana watatu na wavulana watatu watanufaika na ajira hiyo. Wilaya ya Chunya imekuwa ikiendesha mafunzo ya jeshi la akiba kila mwaka katika kata zote 20 za wilaya hiyo. Taarifa ya Ezekiel Kamanga imesomwa kwako nami Martha Sambo wa MbeyaYetuOnlineTV.